اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru subhanahu subhana Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, vipenzi vya Allah. Ama liyaumu, ama siku ya leo tulikuwa na kisa kifupi tumekitoa. Dada wa kazi alienda kufanya kazi sehemu fulani. Baada ya kushafika kule, nyumba aliyofikia ilikuwa ni wanga na ni wachawi. Kisa kile tulikieleza tukasema dada yule baada ya kuona anaumwa sana na ameshikiliwa na wale waajili wake, akaomba msaada kutaka kurudi nyumbani. Walichomjibu wakamwambia kwamba huwezi kurudi nyumbani kwa sababu hapa wewe una mkataba maalumu na hapa, mpaka umalize ndipo utakaporudi nyumbani. Ndugu mtazamaji, dada yule akaona sina sehemu pa kukimbilia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ndio maana Muislamu usijidharau, la taqnatu min rahmatillah, usijidharau. Mwenyezi Mungu ni wa kila mtu. Allah sio wa watu fulani, Allah ni wa kila mtu. Hata wewe ukijisogeza kwa Allah, Allah anaweza kufanya maamuzi mazito ambayo huweza hata kuyatarajia katika akili yako. Dada huyu akaskuti ni mmoja katika watu wanaofuatilia Maalim Shabani Online TV, na ni mmoja ambao wanaofuatilia katika vipindi vyetu hivi vya Maalim Shabani kwa chaneli mbalimbali. Kwa chaneli mbalimbali tunavyorusha vile vipindi vyetu, anafuatilia vile vipindi. Kuna sehemu tukawa tunaeleza zile dua za mtu mwenye kushikwa na mashaka. Sasa akafuatilia, kuna dua nilizielekeza YouTube akawa amezichukua, na baadhi ya dua zingine alizipata mwenyewe akachukua, ni za kawaida, akadumu nazo. Allah subhanahu wa ta'ala akamvusha katika balaa hili. Ile siku katika kipindi kilichopita tukasema dada huyu alikopo akimsalia Mtume zaidi ya mara 1000. Naam, alikopo akileta akimsalia Mtume sana zaidi ya mara 1000, akileta istighfar zaidi ya mara 1000, akisoma surati al-Fatiha mara 101. Tukaishia hapo kwa kusoma surati al-Fatiha mara 101, tuka muda umetutupa mkono. Na kingine ambalo alichokupa kikifanya dada huyu ilikuwepo akifika yaumul jumaa, siku ya Jumaa, kuanzia swala ya al-asr. Hii dua nishai kuielekeza ndugu zanguni, kuanzia swala ya al-asr mpaka magharibi, akisoma ile ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, kusoma kuanzia baada ya swala al-asr pale mpaka jua linazama, amekaa kwenye msala wake, alikuwa akisoma hii. Alikuwa akisoma kwa mara zisizokuwa na idadi, yani alikuwa anaangalia saa, kwanza sasa hivi nimeshasali asr, nakaa kwenye msala wangu mpaka ikiadhiniwa adhana ya magharibi. Kipindi inaadhiniwa adhana, yeye alikuwa pale akiwa akinyanyua mikono kumuomba dua Mwenyezi Mungu, na ndivyo tulivyokuwa tumeielekeza hii dua. Adhana inaadhiniwa, yeye akanyanyua mikono akamuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kweli kipindi adhana inapoadhiniwa dua inakubalika. Alidumu na huo uradi kwa utaratibu huo. Kisha alikuwa akisoma ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, alikuwa akisoma zaidi ya mara 11,000 mpaka akienda mara 17,000. Dada huyu alikuwa akisoma hizi dua, akisoma huu uradi ya mumitu, na alikuwa akisoma surati al-Fatiha mara 101, alikuwa akisoma ayati kursi mara 313, akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara 1000, na kisha akisoma ya mumitu zaidi ya mara 11,000, siku nyingine akisoma mpaka 17,000, anaangalia time atakayoipata. Bas alidumu na hiyo hali kwa muda wa wiki mbili mpaka tatu. Wallahi ilikuwa ni wiki mbili kama sikosei, alidumu nayo. Huko nyuma alikuwa anafanya hizo adhkari kawaida, lakini ilivyokopo imefika ile hali sasa kuona kwamba hapa tayari uadui ushakuwa mkubwa, akakithirisha zaidi ya hizo mara nilizozisema hapo. Wallahi siku moja akamuota yule mwajili wake pale ndani, akamuota amemfuata usingizini. Alivyomfuata usingizini akaota kwamba kama wanagombana usingizini. Yeye alichokifanya akaona anasoma ayati kursi kwenye ndoto, lakini kipindi anasoma zile ayati kursi akahisi kana kwamba vile Moto unatoka unamfata yule mwajiri wake, kisha akaanguka chini. Na kweli ilivyofika asubuhi yule bosi alikuwa kweli ameanguka ghafla. Alipopelekwa hospitali akawa amekufa. Yule bosi alikuwa akishirikiana na wachawi wa Tanzania, mpaka nataka nitaje nchi sasa. Allahu samad. Alikuwa akishirikiana na wachawi wa nyumbani kwake yule binti na wachawi wa kule walipokwenda, lengo kumharibia yule bibie. Lakini kilichotokea, na wale wachawi wa huku walianza kuanguka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Hatima ya siku wale mabosi na wale watoto wakamfuata wenyewe kwa magoti yule bibie, wakamwambia tunakuomba urudi nyumbani, unataka pesa kiasi gani na unataka tukupe usafiri wa gredi gani, basi ili urudi nyumbani kwa salama na amani, na kakae ukifurahi siku yote, tunakuomba njoo. Ndugu mtazamaji, alirudi kama mfalme, subhanallah. Japo karudi kwa shida, lakini alirudi kwa kufuatwa na kwa kubembelezwa. Unasemaje? Na si hivyo tu, ilivyoonekana kwamba wale mabosi walikopo wamekatika na kufa kwa sababu ya hizi adhikari za huyu, wakawa wanamuona yule kama ni mchawi. Lakini ukweli wa mambo, wakataka kumpangia njama, wamfanyie sihiri nzito, yani wamkosa kwenye sihiri, wampangie njama, wamtengenezee kesi yule bibie, lengo au wamtafutie gurupu la watu wampige yule bwana, ionekane wamempiga watu ambao wasiojulikana, kwa sababu kiuchawi washamshindwa. Yule bibie alichoona kwamba hapa sasa, cha ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala, bibie huyu Mwenyezi Mungu alimpa nuru, zile adhkari akizifanya kwa wingi, usiku alikopo akionyeshwa yale matukio yote wanayoyapanga wale mabwana. Allahu akbar. Mimi na wewe tuko wapi ndugu yangu? Kazi kwenda tu kupiga maramli, kazi kwenda kuhangaika tuna makuku yetu meusi, makuku meupe, lakini kumbe Qur'ani na adhkari zinatosha. Hatimaye siku akaona mpango, wamekaa watu kama bunge wanamjadili, wakampige, wamuue au wamtengeze kesi afungwe yule dada, lengo wamkomeshe, kwa sababu wamemkosa kichawi. Yule dada alivyoona ile ndoto hakuipuuzia. Na ndio maana nikakwambia hizi ndoto usio unazipuuza, tafuta wenye kujua wakutafsirie ndoto, lakini usitafute watafsiriji wale wa kichawi wale. Kila ndoto anakuambia ukiota unapaa utakuwa tajiri wewe, ukiota unapaa utakuwa mfalme wewe. Wewe kila ukiota unapaa juu utakuwa mfalme, kakwambia nani? Wewe unachukuliwa na wachawi, wewe unaenda kwenye midege ya kichawi unasema ukiota unapaa unakuwa mfalme. Waulize waliosomea haya majambo na wenye kujua. Sio kila mtu unamuuliza tu, sio kila mmoja ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto. Yule dada alipoiona ile ndoto akabidi aifanyie kazi, akaanza kudumu na adhkari ya kusema, ya kusoma time zote, ya mumitu ya mumitu ya mumi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akiwa akiingia chooni anapumzika, akiwa anakula anapumzika, akiwa anafanya shughuli zake alikuwa akisoma huu uradi. Mwenyezi Mungu azza wa jalla alimrudisha kama mfalme. Ndugu yangu mtazamaji, kisa hichi wallahi ni cha kweli. Dada yule baada ya kuja hapa alikuja mpaka kwangu. Mimi nimekipata kisa kile mara mbili. Sehemu ya kwanza alikuja na mashakili, nilikuja kumfanyia dua. Nilipomfanyia dua yule dada alipandisha mashetani. Alipopandisha mashetani akawa yanasema huyu mtu hafai kabisa, kaua katika majini wenzetu wamekufa kwa ajili ya dada huyu, na kuna wanadamu wamekufa kwa ajili ya dada huyu. Yule shetani kapandisha. Mimi nikamuuliza, kwani anafanya nini huyu dada mpaka wamekufa baadhi ya majini na baadhi ya wanadamu wamekufa kwa ajili ya huyu dada? Anasema huyu dada kuna adhkari anazifanya. Wallahi yule jini alizisema zote zile adhkari. Anasema huyu anamsalia sana mtume, huyu anamsalia mtume zaidi ya mara 1000, huyu anasoma suratul Fatiha mara 101, anasoma ya Mumitu mara 3000 4000 siku nyingine mpaka mara 11000, huyu anasoma ayati Kursiyu mara 313, huyu kadha. Akasema vile vitu vyote. Mimi nikasema mashetani fitna tu, kazi zao uongo tu hao. Baadaye aliporudi katika hali yake yule bibie, mimi nilichokifanya nikamuuliza, kwani huwa unafanya adhkari gani? Na kwenye safari yako ya kutafuta maisha ulipokwenda ilitokea nini? Hebu nipe muktasari. Anasema bana, mimi ndo akaanza kunihadithia hicho kisa, ilitokea 1 2 3. Wallahi yale aliyosema yule dada kipindi yuko dhahir ndio yale yale aliyosema yule shetani wa kijini. Subhanallah. Kwa ajili hiyo hivi vitu si vya kupuuza, fanyeni kazi. Dada huyu Allah alimpa nusura.
Alimtoa sehemu ngumu kwa kushikamana na adhkari na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sababu ya kumshirikisha Allah. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Bila kusahau tupo Kijichi Sheli, tunapatikana Zanzibar Kijichi pale Sheli. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Chamanzi kwa Magimba. Ukiwa na ziada unaweza ukatupigia hizo namba inshallah, na pia unaweza ukahakiki hizo namba kuhakikisha je ndio Maalim Shabani mwenyewe. Pia natoa tambihi ndugu mtazamaji kwamba kuna watu wanatengeneza, wanabuni Mau Shifa, alafu wanachukua nembo yangu wanabandika, wanasema haya ndio maji ya Maalim Shabani anayoyasomea dua, yanayofanya majambo mazito, kumbe ni ghushi watu wanafanya. Kutokana na hilo, ukitaka hayo Mau Shifa hayapatikani sehemu yoyote zaidi ya Mau Shifa, yanapatikana kwa Maalim Shabani mwenyewe, na hayo yanapatikana Unguja pale Kijichi kwenye ofisi yetu pia ya Ummu Shifa. Hakuna sehemu zaidi ya hizo, mimi sina wakala sehemu yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.